Mhandisi, hichi kibanda kimetengenezwa kwa kiwango gani cha fedha?
Engineer.
Sorry.
Hichi kibanda kimetengenezwa kwa kiasi gani?
Gharama siwezi nikaikumbuka mpaka nikapitie, maana sikuwepo kipindi hicho.
Mi hivi hapa wale hao TAKUKURU wapo. Upo hapo tunao hapo.
Nipo.
Kabla uko hapo.
Nipo.
Mimi naomba hili jambo lifuatilieni.
Nimelipokea mheshimiwa, tutalifanyia kazi.
Na kama kuna watu kwa maksudi tu wamewekeza fedha kiwango ambacho wanastahili, wamefanya ubadhirifu, nyinyi mtajua namna ya kuchukua hatua. Lakini hatuwezi tukakubali fedha zipotee kijingajinga au kiujanja ujanja, watu wanateseka, haiwezekani. Lakini la pili, wataalamu wetu kwa maana ya wahandisi wa maji, tutumie taaluma kuwasaidia Watanzania. Wakati mwingine mimi najiuliza, hivi mhandisi wa maji angekuwa daktari, angeua watu wengi eh? Kwa sababu zipo alternative ambazo unaweza ukazifanya ili wananchi hao wapate maji. Sawa, nahitaji mradi mkubwa, lakini nimepita pale mwananchi wa kawaida amechimba tu kisima na yeye anatumia maji. Hivi kweli sisi kama serikali tumeshindwa kuchimba kisima cha milioni 18? Tunawezaje kuwa na uwezo wa kujenga tenki milioni 45 tukashindwa kuchimba kisima kikubwa kikaweza kuwasaidia wananchi hawa wa Ruaha, wakati nyinyi mkisubiri kuwatoa maji mtoni? Hatujawatendea haki. Nilishamhoji kule mhandisi, huu mradi tenki imetenga kwa kiasi gani? Tenki hili mmelijenga kwa kiasi gani?
Nimejenga kwa shilingi milioni 45.
Milioni 45. Kwa taaluma tu yako waeleze hawa wananchi, unaweza ukajenga tanki bila kuwa na chanzo cha maji?
Ndio Mheshimiwa Waziri, sio sahihi, sio, inatakiwa uanze na chanzo kwanza.
Na kuuliza swali dogo sana. Sasa unajengaje tenki bila chanzo? Unapokuwa na chanzo ndio inakupa wewe nafasi ya kujua mimi najenga tenki kiwango gani na uhitaji wa watu ni kiwango gani. Huu ni uhuni. Hivi kama mngechimba kisima hapa msingepata maji? Mimi nakuuliza, kisima kwa gharama kubwa sana milioni 10, 15 kwa watu wa DDCA, kile kisima kirefu kabisa zaidi ya uwanja wa mpira, wangechimba na tenki hili lingetengenezwa na wananchi wangeanza kupata maji wakati wakisubiri huo mradi mkubwa. Waswahili wanasema ukikosa ziwa la mama la ng'ombe unanyonya.
Ndio.
Hauwezi ukajenga tenki la milioni 45 maji hakuna. Huu ni uhuni. Wewe bwana, waombe radhi hawa watu,
Naomba radhi wananchi.
kwa sababu wao hawawezi kukaa kuvumilia. Manake unapokuwa mtaalamu wa maji, wewe ndio umesomea maji, manake utusaidie wananchi hawa waweze kupata maji.